Jamani, tuache kuwahukumu watu. Mhukumu mtu kama umeshampata, umeshamuona, una evidence, lakini msiwahukumu Diamond, msimhukumu Zuchu. Acheni wajitafutie maisha yao jamani. Kama huna evidence, umeambiwa tu unakuja kumuumiza mtu, hiyo haipendezi, hata Mungu hapendi. Kwa sababu hakuna evidence. Hata mimi hapa mwenyewe na watu wote walimuona Diamond alivyoingia kwenye vyumba vya nani vya P Diddy? No, hawajamuona. Hata kama ameongea, lakini hawajamuona. Unasikia vyombo vya habari, P Diddy sio amelala na Diamond, P Diddy amemfanya hivi. You don't have any evidence. Na Diamond mdogo wangu, kama unasikia msongo wa mawazo, nitakuchukua London ukapumzike kidogo. Yeah, kama mwaka mzima au something. Let's say, let me give you example. Kama Zuchu alikwenda kupiga festival Mbeya, walimpiga Zuchu mawe. Zuchu hajafanya kitu. Hebu niambie, kama ni Diamond amefanya kitu na huna evidence, na Zuchu anakuja anajitafutia maisha yake unampiga, tunasema ni nini? Huo ni uonevu. Polisi wangepaswa kuwa arrest all of them waliompiga Zuchu. Na Zuchu mumpende kwa sababu Zuchu ni mwimbaji mzuri sana. Sijawahi kuona Mtanzania mwenye sauti nzuri kama Zuchu. Na hata
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania aliyoko mbele yako ni mama yangu huyo unayemuona akiwa amependeza kwelikweli, anaitwa Zubeda. Nadhani watazamaji wa PTV Tanzania muda mwingi mmekuwa mkimuona hapa hapa kwenye channel yako kwa kijanja kabisa PTV Tanzania. Na muda mwingi bwana, mamangu huyo Zubeda nimekuwa nikifanya naye mahojiano kuhusu Mzee Abduli na mambo mengine, namna anavyomsaidia Mzee Abduli. Huyu bwana muda mwingi yupo London. Sasa leo amekuja Tanzania, anakwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha ndani ya PTV Tanzania. Lakini pia tutazungumza kuhusu sekeseke ambalo linaendelea kwa sasa likimlenga mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na sasa anatamba na ngoma yake ya Komasava. Mama atazungumza kuhusu Diamond Platnumz na rapa kutoka Marekani P Diddy, nadhani wengi mnafahamu kabisa, na tumeona Baba Levo ameenda mpaka kwenye gereza ambalo P Diddy alifungwa. Sasa mamangu Zubeda atazungumza mambo mengi ndani ya PTV Tanzania. Twende moja kwa moja tukamsikie mama yetu. Karibu mama. Shikamoo.
marhaba.
Hali yako ikoje sasa hivi baada ya kupata ajali?
Okay. Kwa umuhimu nataka kwanza kuwashukuru Tanzania pale nilipopata ajali walinipeleka hospitali ya Sheikh El Saba Hospital iliyokuwa Handeni, na manesi waliokuwa pale waliniangalia vizuri sana kutoka asubuhi mpaka jioni. Tulikuwa kwenye high dependent unit, but yeah, tulisaidiwa sana. Tunamshukuru Mungu ajali ilivyotokea, lakini hatujaumia sana, ila hawakugundua mimi mpaka nimeenda London, pelekwa London mapema, nikatibiwa na Chelsea and Westminster Hospital. Wakagundua wakati wanamfanyia assessment, wakagundua nimevunjika ubavu number 7 na nimevunjika kidole gumba hiyo na nimevunjika kwenye mguu wa kushoto, kwa sababu ile ajali unapoiangalia hata doctors wa London hawakuweza kuamini nilitoka alive na ndugu zangu wote, sababu ajali ilikuwa mbaya sana. Tulikuwa sote tuondoka, lakini kwa neema za Allah and Jesus Christ whatever, actually we still alive. Tunamshukuru Mungu. Mungu ametupa muda wa kuendelea na doctors wa London wameniambia, "Hi Zebi, umebakisha kitu gani ambacho hujakifanya duniani? Nenda kakifanye kitu ulichobakisha, kakifanye tena, kwa sababu Mungu anakupenda sana. Umeokoka kwenye ajali mbaya kama ile ambayo ni ajali ambayo ukuweza kufariki. Nenda kafanye kitu chochote, maombi, fanya kitu ulichosahau duniani." Na ninafanya hivyo actually. Yeah, na nitajaribu kutoa sadaka katika Tanzania. Unajua kwa sababu nimefurahi sana na kupona, nitajaribu ku organize na nurse mmoja nimchukue Uingereza, akaenda kafanya kazi Uingereza.
Yes.
Hapa Tanzania.
Ya hapa Tanzania. Hiyo ni mojawapo ya sadaka yangu, kwa sababu wamenitibu, nimepona. Sasa nataka nitoe sadaka kila unapoumia, kama vile Mwenyezi Mungu amekutoa umepata nafuu, unatoa sadaka. Na nitakwenda pale Sheikh Al Sabah Hospital in Handeni kwenda kuwa nao, just to have a drink with them, to contribute just a little bit of money what I have. Yeah. You mean mdogo wangu?
Nadhani miaka 3 iliyopita Diamond alizungumza kwamba alishawahi kwenda nyumbani kwa P Diddy, rapa kutoka Marekani. Nadhani uliona interview Diamond Platnumz alivyozungumza.
Yes, script. Yeah. Yeah,
Lakini pia Babu Tale alizungumza kwamba ni kweli walienda kwa P Diddy, akaja mpiga picha wa Diamond Platnumz Lukamba, ambaye muda mwingi alifanya kazi na Diamond Platnumz, lakini kwa sasa Lukamba hayuko na Diamond Platnumz. Alizungumza baada ya kwenda kwa P Diddy kilitokea nini, kwamba waliitwa ndani si na nini waangalie movie. Nadhani mama umeona hayo mambo yote. Natamani tuzungumze kuhusu hili. Kwanza kabisa, ulionaje namna Diamond Platnumz alivyozungumza kwamba alienda kwa P Diddy na sasa hivi anazidi kuandamwa kutokana na P Diddy kukamatwa na mambo fulani ambayo wengi wameona? Karibu.
asante sana. Yeah. Nazungumza kuhusu mdogo wangu Diamond. Diamond, mimi Mzee Abdul ni babangu na yeye ni mdogo wangu. Na ninavyotumaini ni kwamba Diamond ni mtoto wa Mzee Abdul. Mimi namtetea sana Diamond kuhusu hilo swala la P Diddy. Sisi Europe nzima tunajua hiyo kwa sababu imetolewa na inaongelewa katika televisions and everything, vile P Diddy alivyofanya wanamuziki wakubwa wa Amerika na akatoka akaja Afrika kwa sababu anakuwa ni cheap, ni rahisi kuwapata. Na nimecombine ile interview ya mdogo wangu Diamond, niliona kwamba ametoa ni kama ametoa evidence mwenyewe kwamba alikwenda na amefanya whatever things, but sisi Watanzania wote na sisi kule nani Watanzania tulikuwa London, hatuna evidence yoyote. Sina evidence kwamba nimemuona Diamond amekwenda kwa P Diddy, ameangalia movie, amefanywa vibaya, whatever alivyofanywa hivyo. Si hatuna evidence all of us. Sasa unajua kila kitu unamhukumu mtu kutokana na evidence. Hatuna evidence alivyokwenda kule, ijapokuwa ameongea lakini hajaonyesha ile movie, haijaonyeshwa. Tuliona movie ya nani, huyu Burna Boy. Burna Boy ya kwake imeonyeshwa London wakati alikuwa kwenye chumba cha P Diddy anaangalia movie na walivyofanya ile tumeiona, but kwa Diamond haijaonekana. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa Diamond Platnumz hatujaona evidence yoyote kwamba amefanywa nini. Sasa mimi naomba kama dadake Diamond, namtetea sana Diamond kwamba jamani, tusichukue hatua sisi wenyewe bila evidence. Unaweza kumhukumu mtu kama umemuona, lakini hujamuona mtu unamhukumu. Let's say, let me give you example. Kama Zuchu alikwenda kupiga festival Mbeya, walimpiga Zuchu mawe. Zuchu hajafanya kitu. Hebu niambie, kama ni Diamond amefanya kitu na huna evidence, na Zuchu anakuja anajitafutia maisha yake unampiga, tunasema ni nini? Huo ni uonevu. Polisi wangepaswa kuwa arrest all of them waliompiga Zuchu, kwa sababu hakuna evidence. Hata mimi hapa mwenyewe na watu wote walimuona Diamond alivyoingia kwenye vyumba vya nani vya P Diddy? No, hawajamuona. Hata kama ameongea, lakini hawajamuona. Jamani, mimi naomba Watanzania wenzangu, naomba tusichukue hatua ya kumuumiza msanii wetu mkubwa wa Tanzania kwa sababu ya vitu vya kusikia. Na provided unajua nani America wanawaonea sana marapa wa America. Angalia R. Kelly, angalia Michael Jackson, angalia whoever, hata sasa hivi nani mwingine nimemsahau jina kidogo, but wote wanawaumiza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, wanatafutia tu yani kuharibia jina. Kwa hiyo inaweza kuwa hata wanafanya hivyo kwa Diamond. Sasa mimi ningeomba kama dadake wa Diamond, mimi ni mtoto wa Mzee Abdul, naomba, namtetea sana Diamond, jamani, acheni kumpiga mawe, hamna ushahidi wowote, hakuna ushahidi wowote kwamba Diamond amefanya hivyo. Tumpende Diamond kama vile vile tulivyompenda mwanamuziki wetu yule ule mnampenda.
Na Zuchu mumpende kwa sababu Zuchu ni mwimbaji mzuri sana. Sijawahi kuona Mtanzania mwenye sauti nzuri kama Zuchu. Na hata ukija Ulaya sauti yake ni nzuri sana actually. Nimesikitika sana kuona ile video yake wanampiga mawe. Imenisikitisha jamani, Watanzania wenzangu. Tunaomba tuwapende wenzetu. Kama huna evidence umeambiwa tu unakuja kumuumiza mtu, hiyo haipendezi, hata Mungu hapendi. Kwa jina la Allah, kwa jina Jesus Christ, kwa Wakristo, jamani tuache kuwahukumu watu. Mhukumu mtu kama umeshampata, umeshamuona, una evidence, lakini msiwahukumu Diamond, msimhukumu Zuchu. Acheni wajitafutie maisha yao jamani.
Unadhani kwa nini baadhi ya watu wachache wanaamini sana maneno ya kuambiwa?
Actually Tanzania mara nyingi wanapenda sana uongo. Ndugu zetu wa Tanzania wapenda sana kusikiliza uongo. Kitu cha uongo ni kitu ni cha uongo, lakini watakishikilia kama cha ukweli. Sasa mimi naomba, mimi ni Mtanzania lakini ni Mtanzania Mwingereza. Naomba tuwe kama wazungu. Usimhukumu mtu, chukua evidence ya unapoongea kitu uwe na evidences. Sisi ndio tunavyofanya. Sasa naomba Watanzania wenzangu, jamani, huo uongo wa Tanzania waupunguze. Unasikia vyombo vya habari P Diddy sio amelala na Diamond, P Diddy amemfanya hivi. You don't have any evidence. Umetoka wapi Tanzania ukaenda kule nani America ukamwona P Diddy na Diamond wako kitandani? No, hakuna. Ni uongo. Unaweza kuona uongo unaozushwa na kule Amerika ambavyo hawapendi rapper na waattack rappers, ukaona ni ukweli, alafu unakuja kumpa tabu, unakuja kumjudge Diamond. Hiyo ni kitu kibaya sana. Jamani, Watanzania wenzangu, nawaomba jamani, naomba tumpende Diamond yule ambaye mmempenda. Acha kumchukia Diamond bila kupata nani ushahidi au evidence. Tumpende sana, ni mwanamuziki wetu mkubwa wa kwanza. Jamani, tumpende tu. Yeah.
Sawa. Mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye ana moyo mgumu kweli kweli. Angekuwa mwanamuziki mwingine, sidhani kama angekuwa na hii hali ambayo anaonekana sasa hivi.
Yeah, I think for that, whatever the Tanzania doing at the moment, I think he would have killed himself. But he's strong, he is a very strong man. Huyo ana nguvu, ni mwanamume mwenye nguvu sana, kwa sababu kama ni Mtanzania mwingine amejiua at a moment, vile wanavyomfanyia sasa, kwa sababu wanamharibia maisha yake sasa hivi.
Kuna wengine ambao bado wanaendelea kutoa maoni kwamba Diamond huenda kaathirika na haya mambo ambayo yanaongelewa, kwamba anaweza kapata msongo wa mawazo. Hii unaizungumziaje?
Okay, yeah, mtu yoyote kitendo kama kile alichosingiziwa Diamond, mtu yoyote duniani atapatwa na msongo wa mawazo. I don't know hali yake iko vipi nao. Ningekuwa na muda, ningekuwa anapokea simu kwa sababu na simu yake, ningekuwa anapokea simu ningempa pole na ningemkaribisha aje London akapumzike kwanza, aondoke mbali sana na Watanzania ambao wanamhukumu kitu ambacho hawajakiona. Yeah. Natumaini atakuwa katika msongo wa mawazo mkubwa sana, lakini pole sana mdogo wangu Diamond, usiwe na msongo mkali sana wa mawazo. Niko hapa dadako. Yeah. Acha Watanzania waongee na vitu vyao waongee, lakini mimi ningewaomba tu wasimhukumu mtu kabla hawajaona evidence, au kwa Kiswahili ni ushahidi.
Ushahidi.
Waache waambie watoe ushahidi wako wewe na P Diddy. Na Diamond mdogo wangu, kama unasikia msongo wa mawazo, nitakuchukua London ukapumzike kidogo. Yeah, kama mwaka mzima au something. You say aondoke mbali na watu na huzuni. Yeah. Yeah.
Kuna kauli ambayo Diamond alizungumza kwamba ana mpango ama ndoto yake ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Lakini kuna watu ambao walimuona Diamond Platnumz kama ni kichaa. Unadhani kwa nini Diamond anapingwa sana, anaandamwa sana?
Yeah, kwa sababu ni star. Star yoyote ule, ukiwa star wa kwanza utaandamwa kweli. Yeah. We mtu wa pembeni njoo tuongee kama utaandamwa na mtu. Huyo ni star wetu. Ni star wa kwanza Tanzania. Lazima apate maandamo, lazima akubali kwamba ataandamwa tu ya.
Je, Je, labda tutarajie kuona Diamond kuna baadhi ya mashabiki wanapungua kwake?
Of course lazima watapungua sana. Kwa hii iliyotokea watapungua sana, na at the moment haiko safe yeye kwenda kuperform popote pale, umenielewa? Sasa hivi itakuwa ni hatari sana yeye kwenda kwenye performance, so watamuumiza, watampiga. Unajua Watanzania wakianza kusikia kitu wataanza kumfanyia fujo. Sasa Zuchu vile alivyofanyiwa itakuwa mara tatu ya Diamond akienda sasa hivi, lakini mimi nawaomba tu kama Diamond apumzike kidogo, aache mpaka hii hewa ipite, hewa mbaya ya mashetani ipite, alafu baadaye aje. Na nimemuomba kama anataka, namchukua mdogo wangu anakwenda London mwaka mzima, aondoke mbali sana na matatizo haya, kwa sababu hata mtu yoyote duniani ataumia. Na nafikiri mama anaumia vipi, mama Dangote sio anaumia vipi, wajua mtoto wake kuambiwa vitu kama vile ambao vina evidence yoyote. Yeah. Nampa pole kwa sababu mama, nilikuwa namuona mama analia kwenye interview. Pole mama Dangote. Yeah, tupo pamoja. Yeah. Yeah.
Mtazamaji, ni kwamba nipo na mamangu Zubeda ambaye muda mwingi yuko London. Nadhani wengi mnafahamu kabisa, akija Tanzania ni lazima akutane ama ahojiwe na PTV Tanzania. Hii ndio channel yako ya kijanja kabisa ambayo unapata vitu vyote unavyovitaka.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.